Shughuli imekuwa nzuri, ni mpira utakapofika katikati ya uwanja.
Ilikuwa ni shughuli, naona mlinda mlango Aishi Salum Manula alienda sambamba na Ibrahim Mwaipopo, mchezaji wa zamani wa Azam, lakini uimara wa kijana huyu mdogo ambaye ameitwa timu ya taifa hapo jana, timu itakayocheza na Malawi katika mchezo wa kirafiki kule CCM Kirumba, amekuwa katika ubora na anasaidia sana Azam.
Jaribu kupita huku sasa. Haya, hatari katika lango la Nadago. Haya, Didie Kavumbagu bado anaendelea kuwa nyota na kindara wa kupachika mabao kwa upande wa timu ya Azam.
Bao la 10 wanashangilia kwa kucheza staili ile pale ya rumba. Didier Fontaine Kavumbagu akiwa na wachezaji wenzako Seji Paps Kwawa, hao ni mashabiki wa Azam ambao wanashangilia kwa furaha kubwa kutokana na bao hilo la 10 msimu huu, na huyu ndio kinara. Na kama unashindwa kucheza kwa kumtazama uzuri na kumkaba vizuri, lazima kuadhibu, na hicho ndo alichokifanya Didie Kavumbagu. Bao safi, amemalizia kazi nzuri. Angalia jinsi ilivyokwenda, ilikuwa ni cross kutoka wingi ya kulia, Imidi Mali kwenda Dia akamtazama Mweta akatumbukiza mpira ndani ya kimya. Bao la 10 msimu huu. Alikuwa ni Kipre Tchetche yule, alikwenda akamwacha beki akapiga vipasi, Die akatumbukiza kiurahisi kabisa. Ni ubora aliokuwa nao.
Wanasema dereva mzuri huwa anauliza njia wakati wa kwenda, wakati wa kurudi huwa haulizi. Ni mara baada ya kukosa magoli kadhaa hivi kwa nafasi alizozipata, akitumia utulivu mkubwa, mara hii amekutana na mpira ambao anawanyanyua wapenzi na mashabiki wa timu ya Azam, na kwa muda wote wa takriban dakika 20 hivi Azam walionekana kuwa wanalitafuta bao kwa udi na uvumba.
Naona Steve kama kabla Simba Yanga zilipendwa, huo ni ujumbe ambao katika ile fulana ya Azam. Kumbuka Azam ni moja kati ya timu ya kisasa kwa mujibu wa watu wengi, na imekuwa na mafanikio toka ianze kucheza kwa mara ya kwanza msimu 2008 2009 wakitoa changamoto kwa Simba na Yanga.
Bado mpaka hivi sasa ni vigumu pia kubashiri kuwa nani anaweza akawa bingwa kati ya kasi ya ushindani uliopo pale juu kati ya Simba, Yanga na Azam. Haya, jitihada zinahitajika kwa timu zote hizo tatu, na lolote linaweza likatokea kulingana na namna ambavyo.